Waasisi wa matamasha makubwa Simba kama wanavyojiita hivyo wamefanya Simba Day ya 14, na Simba Day ya 14 hii imefana sana kwa matukio mengi kufanyika uwanjani, licha ya wachezaji kutambulishwa, performance ya wasanii, mchezo mkali dhidi ya St George ya Ethiopia ambapo Simba waliibuka na ushindi wa magoli mawili. Watu wengi wameguswa na kile kitendo cha msanii Tunda Man kuingia na jeneza katika uwanja wa Mkapa na kuperform. Haji Sunday Manara naye ni mmojawapo wa tukio lile limemgusa yeye. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mimi ni Muislamu wa kiasili, lakini wahusika wote watoke hadharani kuwaomba radhi wa Kristo na Ukristo kwa ujumla kwa kucheza na imani yao. Ushabiki na utani wetu haupaswi kugusa imani na kuabudu msalaba kwa wenzetu ni kitu kikubwa na haipaswi kuchezewa kwa kisingizio cha utani wa mpira. Wasanii, waandaaji na wahusika wengine, msiruhusu uhuni huu next time. Chonde chonde wa ndugu, tutaniane we, tucharuane, lakini tusiguse imani za kuabudu na wahusia ndugu zangu. Na hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara. Lakini aliyesherehesha kwa kuingia na jeneza lile Stan Bakora, msanii huyu, yeye amemjibu hapa, amesema vile ile nyimbo ya maneno ya mkosaji kaimba nani vile. Yeye amemjibu Haji Sunday Manara kutokana na kuguswa kwake kwa Stan Bakora pamoja na Tunda Man kuingia na jeneza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.